Liverpool, Liverpool. Ukisogelea kwa karibu zaidi wagundua hii ni Young Africans.
Ni pila ngogwe, pila yenye chungu.
Brother, ili pira la Bundesliga hatari. Unajua iko hivi? Kwanza mimi nimeshukuru. Kwanza hata nyumbani kwangu amani itakuwepo baina ya mimi na mke wangu. Unajua hii mechi ilikuwa ni mechi ya kurudisha imani baina ya wanandoa. Hali ilikuwa ngumu baina ya uongozi na mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi.
Mchomi Mapovu, Young Africans dhidi ya Namungo Ruangwa Lindi. Yanga anaondoka na ushindi baada ya vipigo na vipondo. Umeonaje Yanga?
Kwanza mimi kipindi naangalia ile game ilibidi niangalie inaonyeshwa channel gani. Nikahisi naiangalia Bayer Leverkusen. Ukiangalia kwa ukaribu zaidi kama Dortmund fulani hivi. Lakini ukiangalia kwa umakini unaiona kama Liverpool. Ukiisogelea karibu unaona kumbe ni Yanga ya Sead Ramovic. Mwanangu, hii mechi kwanza mimi nimeshukuru kwa sababu ni mechi ambayo imerudisha hata ladha ya ligi. Unajua kama Yanga leo angepoteza tena ligi ilikuwa inapoteza mvuto hii. Ile nafasi ya sita watu wangejiuliza kama timu kubwa inafungwa, hii nafasi ya sita NBC imefikaje? We. Leo ligi imerudi kwenye hadhi yake. Hatari.
Sasa watu wanasema ingekuwa ndo rahisi kwa Simba kuondoka na ubingwa.
Huwezi kuwa bingwa kama umfungi mtu eti utegemee timu zingine zimfunge. Yaani Simba usitegemee ubingwa kwamba Yanga akafungwe na Namungo. Ubingwa wa Simba ni Simba kumfunga Yanga. Sisi yao tukampasue Yanga ndio ubingwa upo. Lakini kwa inawezekana wapi? Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani Simba hii kumfunga Yanga, ina maana Simba haiwezi kuwa bingwa. Huwezi kuwa bingwa hali ikiwa mtani akija kwako anachukua alama 6 anaondoka.
Sawa, Yanga kuna mabadiliko gani yametokea kwenye mchezo wa leo tofauti na michezo miwili ya ligi ambayo imepita dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam FC?
Kikubwa ni ujue iko hivi. Kinachowacheleweshea Yanga sana sana matokeo alikuwa ni Prince Dube na Azizi. Hawa watu wawili, kwa sababu ukiangalia muundo wa Yanga walikuwa bado wanatumia muundo wa Master Gamondi, viungo ndo wanafunga. Lakini ukimwangalia huyu Sead Ramovic kama amekuja na muundo wake wa tofauti, unaona wanaofunga ni watu tofauti. Amefunga leo striker goli la kwanza na Max ametoa assist. Ina maana ingekuwa bado ana zile theory za Gamondi, unamwona kabisa Max pale alikuwa anapiga. Azizi inabidi naye abadili mindset kwamba sio lazima yeye awe mfungaji bora, sio lazima awe na magoli mengi. Unajua tofauti ya Azizi na Chama, Chama kidogo naona kama amemachua. Unajua Chama hana shauku sana ya kufunga. Heshima yake yeye ni kuona timu yake inapata matokeo ya Yanga. Ukimwangalia Chama anavyocheza, ile pasi ya assist aliyompa Pacome alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi mengine, lakini kwa kuwa lengo ni timu ishinde, unamuona kabisa ametoa assist na imewezekana timu imepata matokeo ya goli 2 na Pacome amefunga. Ina maana Chama angekuwa anaanza, Prince Dube angekuwa na mzigo wa magoli. Kwa sababu gani? Kuna moment unamuona Azizi inabidi atoe assist, anapiga kwa sababu yule ni kiungo mfungaji. Lakini Chama ni kiungo ambaye anakufunga, akiona haiwezekani kufunga anatoa assist. Kwa hiyo kama wanataka Dube afunge, wamwanzishe Dube na Chama na Pacome. I believe it.
Watu wanasema mipira inapotea mingi sana kwa mabeki wa pembeni hususan kwa Kibabage. Umelionaje?
Ule ni mfumo, ule mfumo wa Yanga bado haujabadilika kwenye baadhi ya maeneo. Unajua kipindi yuko Master Gamondi msimu wa mwaka jana ule mfumo ulipa matokeo, lakini msimu wa mwaka huu alianza kupotea katika ule mfumo kwamba lazima mpira uzunguke kwa wing backs wa pembeni, amwage maji, apige vipas. Sasa ule mfumo tayari makocha wengi washaufanyia mazoezi, na ndio unaona mipira mingi ilikuwa inapotea sana kwa Kibabage. Lakini baada ya Sead Ramovic kuliona hilo, ukamwona akampunguza Max kwamba Kibabage kaa nyuma huko, hamna msaidizi, wakamuingiza kiungo wa kati, akamtoa unachanganya.
Akamtoa akaingia pia Dube.
Akamtoa nani mwingine akamuingiza Dube. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa anajaribu kubadili mfumo. Kwa hiyo Sead Ramovic for the first time, hii ndio mechi yake ya kwanza ya ligi. Ameanza vizuri. Mechi ya kwanza ya ligi ameanza na matokeo mazuri. Mechi ya kwanza ameshinda. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kazi nzuri kazini kwake.
Bana, nasikia msiba huko kwenu huko Bunju.
Bana, tayari joto la nafasi ya kwanza limeanza kutupepea kwa sababu tayari Young Africans yuko makalioni pale nyuma. Tofauti ya alama moja. Tofauti ya alama moja. Na tushukuru TFF iko behind of us.
La sivyo ile mechi ya Singida ingepigwa. Mbona tungeheshimiana? Hatari.
Leo Diarra hayupo, no problem, anaanza Khomeini.
Yaani iko hivi, wale wachezaji kuanzia Diarra, Aziz Ki, umeelewa? Ni aina ya wachezaji ambao wamepata nafasi nyingi sana kwenye timu za taifa, wamepata nafasi nyingi sana kwenye ligi, wanahitaji mapumziko. Na ukiangalia kuna mechi back to back tayari, kuna mechi Yanga inabidi akacheze kimataifa kwa na MC Alger, kwa lazima ilikuwa ni lazima apate haya mapumziko. Kwa hiyo maamuzi sahihi ya kocha, Yanga akapata mapumziko.
Unaamini mechi ya leo ya Yanga ilikuwa ina determine ubingwa au inatoa picha sahihi ya mbio za ubingwa? Kama angepoteza leo alikuwa anadondosha ubingwa moja kwa moja.
Asingedondosha moja kwa moja, lakini kwa ni mechi ya kurudisha matumaini. Sio matumaini ya ubingwa, hata matumaini ya klabu bingwa. Unajua hii mechi imerudisha sana wachezaji mchezoni. Ukiangalia wachezaji walikuwa wanacheza kwa morali kubwa. Kwa hiyo kama wangekosa kupata matokeo 100%, wasemaga ni 100%, 100% matumaini ya kikosi yangepotea.
Asilimia 100.
Leo wananchi wanakunywa maji yanashuka. Maji yanashuka. Alikuwa akinywa maji anamniga. Niko nawaangalia sasa hii timu itawaua.
Pressure kubwa.
Pressure ilikuwa juu na nikawahusia jamani, msiwe na pressure. Timu mnayo, ni swala tu la muda na muda umefika. Yanga is back. Wanaanza sasa kurudi kwenye makali yao.
Umeliona pengo la Aucho pale katikati?
Duke Abuya amefanya matumizi yake. Alafu Duke Abuya ni aina ya beki ambaye kiungo ambaye anacheza nafasi nyingi. Unaona leo katumika kama beki, kaumia Jobu kaenda kukava. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao ukiwa nao kwenye timu hata mchezaji mmoja akikosekana no problem. Duke Abuya ameonyesha kiwango kizuri sana. Kacheza vizuri sana. Kwanza mimi kwangu yule ndo man of the match. Duke Abuya kacheza vizuri sana.
Nasikia goli la Pacome unasema unaweza kukopea nini?
Yaani lile goli la Pacome alilofunga assist kutoka kwa Clatous Chota Chama. Kwanza marejesho yangu ya kesho nadhani nimesamehewa. Nimesamehewa marejesho. Ni aina ya goli ambalo kwanza limerejesha nguvu za kiume kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wa kiume. Nisikilize wewe. Lile goli limeshusha pressure. Unajua ile goli moja, ukiwa na goli moja afu kashambuliwa, pressure inakuwa juu. Kwa ukiwa una pressure unakuwa huna uwezo wa nguvu za kiume. Hapa naongea kidaktari. Kwa ile goli la Pacome limerudisha nguvu za kiume za mashabiki wa kiume wa Yanga. Angalia ile goli hivyo muhimu. Ni goli ambalo limerudisha imani mashabiki, benchi la ufundi na uongozi. Lile goli moja la Pacome. Otherwise Rose ingekuwa juu hadi dakika 90, lakini unaangalia Clatous Chota Chama utulivu wake umeleta amani kwenye timu, wamebalance.
Ni kweli Yanga imeshuka kiwango kwa ulivyoitazama kwenye mchezo wa leo?
Yanga ilikuwa haijashuka kiwango. Yanga ilikuwa ni falsafa tu za mwalimu hazija apply kwenye mfumo, lakini ukiangalia Sead Ramovic tayari mfumo wake umeanza kuapply. Yanga ukiangalia, narudia tena, ni Bayer Leverkusen watupu.
Bwana.
Namungo katika dakika 90 nimehesabu sekunde zinazokuwa na touch, Namungo kamiliki dakika 5. Katika dakika 90 pale uwanjani Majaliwa Stadium, Namungo kamiliki mpira dakika 5, ukijumlisha zile touch touch zao dakika 5 ina maana
Watu wanasema Namungo angekaa vizuri angepata bao kabisa.
Unapataje bao kwa kocha Sead Ramovic? Lazima uwe uko vizuri. Ai, lazima uwe uko vizuri. Namungo sidhani kama ampata on target moja. Sasa on target moja dakika 90, which is which?
Sasa tunazika unasafirisha huu msiba.
Huu msiba inabidi wananchi warudi nao. Wananchi ili wakiwa wanageuka hivyo na kuna msiba, kuna msiba, waendelee kupambana. Otherwise wakilizika na hii, hali itakuwa ngumu zaidi. Simba kukaa kileleni ni sawa sawa na tembo juu ya mabua, muda wote anaanguka.
Hebu rudia tena.
Simba kuwa kileleni pale nafasi ya kwanza sawa sawa na tembo kwenye mabua, muda wote anaanguka. Wewe tunza maneno yangu. Simba sasa ameanza moja moja hii, wote kuja uniambia.
Lakini sema bora pointi 3.
Bora pointi 3 mechi ijayo kwa Namungo, bora pointi 3 na nani huyu Singida Big Stars. Bora pointi 3 which Singida Big Stars, bora pointi 3 which. Ushindi wa goli moja moja utatuangusha. I believe it.
Ubingwa?
Nani hizi ushindi wa pointi moja moja? Goli moja moja. Unatuangusha sana.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Clatous Chota Chama pia umekizungumzia, unakionaje leo?
Kwanza Chama, bwana, Chama anafanya style moja inaitwa Gegen pressing. Gegen pressing inaitwa Gegen pressing Ila gegen pressing inafanywa na skills player, mchezaji ambaye yuko fiti kipumzi, mchezaji mwenye uwezo wa kukimbia na kufanya pressing na anafanya ile pressing, na ni mchezaji ambaye umerudi nyuma umri kidogo, kwa sababu kama una pumzi huwezi kukimbia kiasi kile.
Ndio Chama umri umeenda mbele.
Awe Clatous Chota Chama wa Yanga ni mpya. Yaani Yanga wenyewe wanajichelewesha kupata matokeo mazuri. Clatous Chota Chama ungekuwa unampa dakika 70, mchezo mmoja anaondoka na assist 4. Clatous Chota Chama ukimpa dakika 70, mchezo mmoja anaondoka na assist 4. Ni mchezaji mwenye akili kubwa kuliko umri wake. Yaani miaka ya Clatous Chota Chama na akili yake, akili ni kubwa kuliko umri wake.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba hawajapata mbadala wa Chama?
Ah, mbadala wa Chama si yupo Ahoua pale.
Kwa hiyo Chama na Ahoua nani bora?
Kwa current performance ya Ahoua yuko vizuri.
Kuliko Chama.
Kwa current hii.
Ila kwa sababu ile hata current.
Ah, ukiangalia rekodi Chama ni mkubwa kuliko Ahoua, lakini ukiangalia kwamba NBC 24 25 Jean Charles Ahoua yuko juu kwa sababu namba yake iko vizuri. Na Chama kinachosababisha Ahoua awe juu hapati nafasi, ila kama Chama akipewa good time nzuri, Ahoua hawezi kukamata ule moto.
Aziz Ki shida nini?
Aziz Ki bwana alitumia nguvu kubwa sana kutafuta zile tuzo za msimu wa mwaka jana, MVP, kuwa mfungaji bora, kuwa kiungo bora, kuingia kwenye kikosi cha TFF haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo lazima msimu unaofuata flop kidogo. Wanaosema Aziz Ki anauawa na Mobeto ni story tu. Alitumia nguvu kubwa, ametumika sana kwenye ligi kimataifa, CRDB Confederation, unaona kabisa amechoka.
Shukrani.
Pamoja.